Bunge limeridhia na kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 49.4 kwa ajili ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2019 na 20. Katika kipindi hiki maalum cha bajeti ya Wizara ya Madini, ndugu mtazamaji wa Maelezo TV, nitagusia maeneo kadhaa katika bajeti hiyo ikiwemo mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa kwa mwaka 2018 na 19, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Madini Dotto Biteko aliliarifu Bunge kuwa umeendelea kuimarika na kufikia asilimia 5.07 kwa mwaka 2018.
19 na 20, Wizara imejiwekea maeneo yafuatayo ya kipaumbele: kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli ya serikali yatokanayo na rasilimali madini; pili, uanzishwaji na usimamizi wa masoko ya madini, udhibiti wa utoroshaji wa madini, kuendeleza uchimbaji mdogo wa madini wakati na mdogo wakati wa madini, kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani madini, kuimarisha ufuatiliaji na ukaguzi usalama mazingira na uzalishaji wa madini katika migodi midogo ya kati na mikubwa, kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya madini, kuboresha mazingira ya uwezeshaji wananchi kunufaika na rasilimali za madini na kuendeleza rasilimali watu, kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi.
Waziri wa Madini aidha ameliarifu Bunge kuwa serikali imeshazifanyia kazi baadhi ya kero ilizopokea ikiwemo kuondoa kodi ya ongezeko la thamani VAT asilimia 18 na kodi ya zuio withholding tax asilimia 5, na hii inafanya jumla ya kodi zilizofutwa kufikia asilimia 23. Jamani, Mungu awape nini wachimbaji wadogo?
Uendelezaji wa wachimbaji wadogo. Katika jitihada za kuendeleza wachimbaji wadogo madini nchini, wizara itafanya yafuatayo. Kwanza, kuwapatia maeneo yanayofaa kwa ajili ya uchimbaji, kutoa huduma nafuu za kitaalamu kwa wachimbaji wadogo, ikiwa ni pamoja na kuwafahamisha kuhusu uwepo wa mashapo, kutoa elimu ya wachimbaji wadogo kuhusu uchimbaji madini wenye tija kupitia vituo vya umahiri, vituo vya mfano vinavyojengwa, kuendelea pia kuwapatia elimu na kuwakumbusha umuhimu wa kufanya shughuli zao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta ya madini.
Mheshimiwa Biteko ameliambia pia Bunge katika kuhakikisha wachimbaji wa madini wanapata masoko rasmi na ya uhakika, serikali nayo kupata stahiki yake kwa kudhibiti utoroshaji wa madini nchini imeanzisha mfumo wa masoko ya madini. Nani ambaye hajasikia jiwe la almasi lililouzwa Jumamosi mkoani Shinyanga likiwa na thamani ya shilingi bilioni 3.2? Lakini katika kipindi cha mwezi mmoja tu kuanzia Machi 17 mpaka Aprili 17 mwaka huu, biashara ya madini ya dhahabu peke yake ya shilingi bilioni 34.3 imefanyika katika masoko hayo, jambo ambalo halijawahi kutokea hata mwaka mmoja katika historia ya tasnia ya madini nchini.
Katika kudhibiti utoroshaji wa madini, wizara itaendelea kuimarisha ulinzi na usimamizi katika maeneo yote ya uzalishaji. Aidha, wizara kwa kushirikiana na mamlaka nyingine zenye dhamana ya ulinzi na usalama itaendelea kuhakikisha kuwa katika maeneo ya viwanja vya ndege, bandari, mipaka na maeneo mengine yote ambako ni watu wanaweza kusafiri kwenda nje ya nchi, usimamizi madhubuti unaimarishwa ili kudhibiti mianya ya utoroshaji.